Hakija kwa Mkapa hachomoki. Akija KMC, hakija kwa Mkapa hachomoki. Iwe yoyote atakayeingia.
Yoyote. Hata Mwitali.
Yoyote atakayekatiza. Na tunawaambia safari hii, Kayoko akasema, maanake Kayoko amesema kwamba yeye sasa hivi dabi hatachezesha. Wamtafute sasa refari mwingine, maanake kiama kitakachotokea mechi ijayo, maana ndio fainali yetu sisi. Kombe tunachukua kwao, watake wasitake, tunachukua kwao kwenye pointi zetu hizi tatu pale kwa Mkapa mwakani.
Tatu. Na lazima atoe.
Simba wanachokidai ya kwamba wanataka kuhama huu uwanja, mnataka kuhama geto lenu ambalo mliwakaribisha watani.
Ya sisi hayo mazungumzo afisa habari hajaongea. Hayo ni maneno ya mitahani. Sisi tunasubiri kusikiliza kauli ya kiongozi wetu mwenyekiti wa Simba Sports Club, semaji la CAF, akishatamka tunaelekea wapi? Of course tunahama.
Tunakwenda.
Kama unatuletea gozigozi kwenye nyumba yako, inshallah sisi hela iko mfukoni, sisi tunahama.
Tunahamia nyumba nyingine.
Wanaletea gozigozi.
Kama unaleta gozigozi, sisi tunahama.
Kuna watu wanaletea gozigozi.
Wewe mwenyewe si umeona?
Wapo.
Wapo. Yaani wameweka miundombinu. Sisi kanuni inasema kwamba mwenye uwanja ni Simba Sports Club, mwenye mchezo. Asubuhi tunakuja kufanya mazoezi. Wewe mwenye nyumba unataka ufanye mazoezi. No fair.
Eti unataka kupiga deki kwenye chumba cha mtu.
Sio fair. Bodi ya ligi inatakiwa waangalie hawa wanaomiliki viwanja, sheria hawazijui. Kama sheria hawazijui inatakiwa wapelekwe semina. Sisi tumelipia pesa nyingi hapa. Tunakuja kufanya mazoezi, tunakuja kucheza mechi. Wanakuja kuharibu uwanja. Wana uwanja lakini kuna sheria. Na hata kama wewe umepanga chumba, unaambia bwana mipaka yako huku. Sasa kama unaenda sasa wewe umepanga unaingia vyumba vya watoto unafuata nini sasa wewe?
Chumbani unataka nini?
Kwenye chumba cha watoto unafuata nini? Wewe umepanga pale. Unafuata chumba cha watoto kuna nini kaka? Utaambia umewabaka. Sio, umeelewa?
Kwanza niseme kitu kimoja.
Kwa hiyo hapa sisi KMC tumelipia, tunalipia kwa siku, siku ya mechi kiasi kadhaa. Unafanya mazoezi asubuhi na jioni. Siku ikishafuata ina maana wewe mwenye nyumba tafuta uwanja mwingine. Tushakupa pesa. Na kama unaona uwezekani unatumiwa na upande wa kushoto, sisi tuna uwezo, tuna pesa iko mfukoni, tunatafuta uwanja sehemu nyingine.
Turudishe hela yetu.
Viwanja viko vingi. Na tajiri kashasema anataka kuweka majukwaa. Hivi jukwaa vya mbao mbao kwanza vinatuumiza.
Hatutaki, tunaumia.
Hivi vijukwaa vya mbao hivi sisi vinatuumiza.
Tajiri, tunaumia. Vinatuumiza.
Tushazoea VIPB. Umeona hapa? VIPB.
Tunakaa kwenye sofa.
Kiingilio chake ni kikubwa pale kwa Mkapa. Sasa hapa tunakuja kwenye mibao tunasimama, makalio yanaumia, hela tunatoa.
Jua kali. Miguu inaumia.
Sio, umeelewa? Sasa nataka kumwambia mwekezaji afanye mwakani, afanye utaratibu uwanja wetu sasa, kwa sababu ile pichi ya Bunju inafanana na hii. Kasoro ni majukwaa tu.
Tuweke tunasikia hao.
Pichi ya Bunju. Kwani tusiende? Tunaenda Zambia.
Tunaenda Sumbawanga.
Babu, tunaenda Sumbawanga,
Tunaenda
Sumbawanga,
Zambia.
mwambie tarehe
Zambia,
Tushafika kokote.
5 tuko Misri, tarehe 5.
Misri.
Tarehe 5 tuko so Algeria.
Ili utaliona likapu la magari.
Algeria.
Ili kapu utaliona Algeria.
Tunaenda Tunisia, tunaenda kwa Arabu.
Tunisia.
Tunisia.
Tunaenda
Ili hapo utaliona.
Utaliona.
kupigana nao koko.
Kama utakuwepo sura hizi utaziona.
Utaziona.
Tunapanda ndege.
Utaziona.
Kwa mama.
Yaani mama, sio ndege ya mama, tunapanda ndege ya serikali.
Alafu niwaambie kitu kimoja.
Yaani tunalipa nauli.
Neno KMC, neno KMC sio maana KMC ndo nani ndo timu. KMC ni Kinondoni, manispaa hiyo. Kwa hiyo uwanja watu wote Kinondoni wa kwao. Kwa hiyo hiyo football hilo hao ni wezi tu.
Mali yetu hii.
Wafagia barabara, wazo wataka wote uwanja wao. Na sisi wenyewe washangiliaji wote uwanja wetu.
Uwanja wetu.
Sasa hao waliokuja hao sio wenye uwanja, hao ni wametumwa. Na aliyetumwa dawa yake inachemka, ipo jikoni. Kama unavyomwona yule nyoka anakaa juu ya mti, kazi yake kugonga watu kichwani, tunamchemshia jungu la uji la moto.
Na atamwagikia tu.
Ukisikia ubaya ubwela ndio huu jungu la uji la moto. Akigonga kichwa kadumbukiza bichwa mbwe, kafa hapo hapo. Huu ndio ubaya ubwela.
Ubwela.
Waarabu wanasema mankatara kutira,
Makatela.
Na mimi
anayeua auawe.
Na wawe.
naomba nimalizie.
Anayeua auawe.
Na wawe.
Na mimi naomba nimalizie kidogo.
Habari ndio hiyo.
Na mimi naomba nimalizie kidogo.
Malizia.
Nasemaje? Hata draft lina vyumba lakini halina mpangaji wala mtendaji.
Imeisha.
Nimemaliza.
Imeisha hiyo.